Mambo muhimu ya kufahamu. Andika kichwa cha somo ambacho tutajifunza kwa muda huu mfupi, mambo muhimu ya kufahamu. Kwa ni muhimu sana kufahamu mambo haya katika maisha yako, yatakusaidia katika utumishi wako. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifahamu, tambua kanisa ni mali ya Yesu. Yesu ndiyo mwenye kanisa na mwanzilishi wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukilifahamu litakusaidia katika maisha yako, litakusaidia katika utumishi wako. Lakini usipolifahamu unaweza ukafikiri kanisa ni mali ya mtu, au unaweza ukafikiri kanisa ni kitu cha kawaida. Kanisa sio kitu cha kawaida. Kanisa ni mali ya Yesu, na Yesu amekuwa akilipigania hili kanisa katika nyakati ngumu, amekuwa akipigania na kulishindia. Na tunaposema kanisa hatumaanishi jengo, tunamaanisha mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndio tunasema ndio kanisa. Kwa hiyo mtu aliyeokoka na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kuchezewa, kwa sababu ana ahadi na Mungu, na Mungu yuko kwa ajili yake kuhakikisha anampigania mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo unapojipanga kupambana naye, lazima ujue unayepambana, unapambana na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifikiri mtu aliyeokoka ni mtu wa kawaida.
Maiki mbona naleta shida? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu aliyeokoka kweli kweli sio mtu wa kawaida. Usije ukajidanganya kufanya naye vita, utapotezwa mchana kweupe, utapeperushwa, utatowesha katika maisha yake na haitaonekana umeenda wapi. Kwa hiyo wewe muache na Yesu yake, muache na Yesu wake, maana ndiye aliyeweka naye agano. Sasa wengi wanafikiri kwamba mtu aliyeokoka ni mtu wa kawaida, wanaweza wakamchezea chezea, wanaweza wakasimama mbele yake kumpinga pinga, hata katika utendaji wake, katika huduma yake, wanafikiri ni mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Na wengi wanajaribu kupambana na watu waliokoka kweli kweli, maisha yao yaliharibika, wengine walipotezwa, wengine walifutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwanzilishi wa kanisa ni Yesu. Kanisa halikuanzishwa na mtu. Na hata nilipo hapa mimi sio mwanzilishi wa hili kanisa. Mwanzilishi wa kanisa hili ni Yesu mwenyewe. Yeye ndiye aliyelifia msalabani. Mimi sikufia mtu yoyote. Yesu ndiye aliyefia nyie wote mlioko hapa. Kwa hiyo nyie ni wa thamani sana katika mbele za Bwana na mbele za Yesu. Kwa hiyo ukisimama katika nafasi yako, hakuna kitu chochote kinaweza kusimama mbele yako kuweza kukupinga, kukusudia, kukamilisha mpango wa Mungu. Ukisimama katika mpango wa Mungu, ukisimama kwa uaminifu, utaona utendaji, utaona nguvu ya Mungu, utaona maadui wako wakipigwa, utaona magonjwa yakitoweka katika maisha yako, kwa sababu wewe ni chombo cha Bwana. Na Yesu anasimama kupigania wewe, anasimama kukutetea wewe, kwa sababu wewe ni mali yake. Wewe ni mali ya Yesu. Yesu ndiye aliyekufia pale msalabani, na yeye akasema imekwisha. Maonevu, mateso kwa mwanadamu imekwisha, changamoto zimekwisha. Ila ni kwa sababu hutambui nafasi yako uliyo nayo. Lakini ukitambua nafasi yako, wewe uliyemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sio kitu cha kawaida, sio mtu wa kawaida. Na ndio maana ukijua hilo itakusaidia kutojichanganya. Sasa wengine kwa kutokujua thamani yao, unakuta mtu ameokoka lakini bado ni mmbea, bado hujafahamu nafasi yako. Wewe umeokoka alafu ibada yenyewe mzozo, maombi hutaki, kusoma neno hutaki, sasa umeokoka nini? Ukitambua nafasi yako, mtu aliyeokoka hasukumu kuja ibada, haimizwi kuja ibada, haimizwi kusoma neno, haimizwi kufanya maombi, kwa sababu ndicho chakula chake, ndio sehemu ambayo Mungu anasema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitambua nafasi yako, ukasimama kwenye nafasi yako, wewe sio mtu wa kawaida kabisa. Na hapo ndipo hata watu watajitahidi kupambana na wewe, na mwisho wa siku watapigwa huko hata bila wewe kusema chochote. Watashangaa wanapanga vita, alafu wanashangaa wanapigwa bila kumuona anayewapiga ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kadhaa watu wamejitahidi kupambana na kanisa. Wapo wafalme walioinuka Kuhakikisha wanafuta kanisa, lakini hawakuweza, kwa sababu yeye mwanzilishi wa kanisa alisema, juu ya mwamba huu ambaye ni Yesu mwenyewe nitalianzisha kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo wewe ni kanisa la nyakati za sasa, na usiogope kwa yale yote ambayo unakutana nayo, kwa sababu mwanzilishi wa imani hiyo yupo, yupo kukutetea, yupo kukulinda, yupo kuhakikisha anakufikisha alipokusudia, kwa sababu yeye ndio ana ahadi pamoja na wewe, anajua sehemu ya kukupeleka. Yeye ndio amekusudia, kuna mahali anaandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima akulinde katika nyakati ngumu, katika changamoto, ili mwisho wa siku ufike kwenye makao aliyoenda kuandaa. Amina. Sasa unawezaje kuandaa sherehe alafu wale watu ambao umewaalika unaona wanazuiwa na wewe umekusudia kusherehekea nao? Hutaweza kukubali. Lazima uhakikishe unafanya mbinu zozote ili wale watu wafike kwenye harusi. Ndivyo ilivyo Yesu. Amekusudia kwamba siku moja tusherehekee pamoja na yeye, siku moja tufute machozi pamoja na kuwa tunakutana na nyakati ngumu za kutumiza, za kukatisha tamaa, lakini siku moja akae pamoja na sisi. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Bwana, na Mungu anapokuona, anapokuangalia wewe ni wa thamani kabisa. Kwa hiyo usiogope wala kutishwa. Wewe kaa kwenye mstari, kaa kwenye laini, maanisha kweli kweli. Lakini ukiwa ni Mkristo wa michanganyo, ndio unaweza ukapigwa na adui wako. Na yeye alisema maadui wa kuzimu, ufalme wa kuzimu hautaweza kulishinda kanisa lako. Sasa wewe mtu umeokoka, bado unaloga, unalogeka, bado unafanyiwa mambo, unawekewa ukinzani kwenye shughuli zako, kweli haziendi. Wewe umeokoka kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima utambue jambo hili ni la muhimu sana, litakusaidia. Kanisa ni mali ya Yesu mwenyewe, na mwanzilishi wa kanisa ni Yesu, na yeye ndiye aliyeliweka duniani, na yeye ndiye aliyemtuma Roho Mtakatifu akae ndani ya kanisa ili awasaidie, ili awaongoze, ili awaelekeze, ili awakumbushe maagizo yake. Kwa tunapotembea kwenye maagizo ya neno la Mungu, hapo ndipo tunamwona Mungu katika maisha yetu. Hapo ndipo tunaona utendaji. Tunapokaa kwenye neno la Mungu, tunapokaa na kusikiliza kile ambacho alisema, tunapokaa chini ya watumishi wa Mungu na kusikiliza jumbe zao, hapo ndipo tunabadilishwa katika maisha yetu. Sasa mtumishi akisimama anasema huyu tumemzoea, huyu sijui anasema ya kwake, huyu ameitwa ni chombo anatumika tu, lakini msemaji na mzungumziaji ni Roho Mtakatifu anayekuwa ndani yake kuhakikisha anafikisha huo ujumbe. Amina. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba kanisa ni mali ya Yesu, utasoma Mathayo 16 mstari wa 18. Anasema juu ya mwamba huu nitalianzisha kanisa langu. Anasema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalianzisha kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye tena ametupa mamlaka, anasema jambo lolote utakalokulifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na jambo lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida, ila kwa sababu hujakaa kwenye saiti yako. Una uwezo wa kufunga jambo lolote, utendaji wa jambo lolote hapa duniani na mbinguni likawa limefungwa. Una uwezo wa kufungulia jambo lolote hapa duniani, utendaji wake likatendeka hapa duniani na mbinguni likafunguliwa. Wewe sio mtu wa kawaida. Kama unaweza kufungua jambo mbinguni, unaweza ukaruhusu jambo likatendeka hapa na mbinguni likafunguliwa. Unaweza kulifunga hapa na mbinguni likafungwa. Wewe sio mtu wa kawaida, ila kwa sababu hujatambua nafasi yako, bado unajichanganya. Lakini ukikaa kwenye nafasi yako, wewe sio mtu wa kawaida. Hautaogopa, hautatishwa na jambo lolote, kwa sababu unaposimama kuzungumza, Yesu anazungumza. Unaposimama kuongea, ni Mungu mwenyewe anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hata kanisa la kwanza Yesu ndiye alikuwa nalo pamoja jangwani. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 38, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa la kwanza la jangwani. Yesu ndiye aliyekuwa anatembea nalo. Yale matendo makuu yaliyotendeka, Yesu aliyekuwa pamoja na ile kanisa ndiye alikuwa anawashindia, anakausha bahari ya Shamu. Wao Misri, Wayahudi wanapita Waisraeli. Ni Mungu, ni Yesu mwenyewe aliyekuwa.
Anafanya kazi hii. Sasa kama alifanya kwa kanisa la kwanza, anashindwaje kufanya nyakati za sasa? Na nguvu zake ni zile zile, uwezo wake ni ule ule, mamlaka yake ni ile ile mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu kulifahamu katika maisha yako, jambo la pili, lazima ujue kuinuliwa kwako au kupiganiwa kwako, kushindiwa kwako, kulindwa kwako kupo kwenye eneo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ufahamu kwamba katika kulinda kwako, ili Mungu akulinde, ili Mungu akupiganie, Mungu akushindie katika mambo mbalimbali, ushindi wako upo kwenye utumishi wako. Kadri unavyokuwa mtumishi nyumbani mwa Bwana, unajitoa kumtumikia Mungu, hapo ndipo ushindi wako unatengenezwa. Hapo ndipo Mungu anakulinda, Mungu anakutengeneza, Mungu anakuimarisha katika utumishi wako. Lakini kama ukiwa kanisani hauna jambo la kufanya, hata ukisema upiganiwe, kwa lipi ulilolifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ni vita. Mtu anatamani kumtumikia Mungu lakini anashangaa hawezi. Anatamani kumuimbia lakini hawezi. Anatamani kuwa mhubiri hawezi. Anashangaa shughuli zinambana kwa sababu adui anajua kabisa kwamba huyu mtu akisimama kwenye nafasi yake Mungu atamuinua sana. Kwa hiyo anaachilia vitu vya kusonga songa ili kumaliza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hapa mnatamani